Usisahau kusubscribe, like na comment.
Katika maisha, uaminifu umetajwa kuwa ni mtaji ili kufanikiwa katika maisha na kutimiza ndoto zako. Tuungane na mwandishi wetu Kasimilian Mbasa kutoka Geita TV ambaye ametembelea masoko yaliyoko Buseresere wilayani Chato na mkoa wa Geita, aliyetutumia taarifa ifuatayo.
Maisha yamekuwa na zana mbalimbali na tafasiri za kila aina, kikundi hadi kundi jingine. Wafanyabiashara katika soko lililopo Buseresere wilayani Chato mkoani Geita wamepaza sauti katika kuelezea siri ya kuendesha biashara zao pasipokuwa na mitaji, huku wakisisitiza swala la uaminifu katika biashara zao ndiyo malikauli yenye tija. Katika kuiasa jamii, wafanyabiashara wa nafaka katika soko hilo lililopo Buseresere wilayani Chato wameiasa jamii kufanya kazi bila kuchagua na kusisitiza kuwa uaminifu ndio mtaji.
Kwa jina naitwa Emmanuel John maarufu Nzota.
Shughuli kuu katika hii
Shughuli kuu yangu ni kuuza vitunguu ambavyo unaviona hapa, ndio shughuli yangu kuu.
tumezoea kuona wanaume wengi wakizani kwamba kuna kazi ya wanawake na kazi ya wanaume, lakini wewe nakuona tayari unauza vitunguu. Wewe umewezaje ku?
Kwanza unaangalia kwamba kipato kiko wapi, la kwanza hilo. Halafu namna ya kubagua biashara si mwendelezo wa maisha ya binadamu, unaelewa? Kwa hiyo inatakiwa kila biashara ambayo ina maslahi inatakiwa uifanye. Hakuna cha mwanamke wala mwanamume.
Tumekuwa tukisikia mara kwa mara wahenga wakisema kwamba uaminifu ni mtaji, lakini sasa hatuoni moja kwa moja pesa zinakuja kwa kupitia uaminifu. Sasa kwanza uaminifu hauonekani, nini maana yake?
Uaminifu ni roho ya mtu. Kwanza maudhui ya Mwenyezi Mungu ukiyaingiza katika roho yako, basi uaminifu lazima uwepo. Sema dunia ya leo kuna watu wamekuwa na roho za tamaa. Sasa ukiwa na roho ya tamaa, yani unapewa mzigo na mtu kusema kwamba amekuamini kwa maneno yako matamu, kumbe wewe uko tofauti, unakula pesa yake, basi pale ndipo uaminifu unapovunjika. Lakini ukiwa uko okay na yule mfanyabiashara ambaye anakuletea mzigo, basi maisha yatasonga mbele na utatangaza jina kwamba sehemu fulani kuna mtu fulani, hata kama wewe haupo kule, lakini yule anakuwa anafikisha ujumbe, kuna mtu fulani yuko hivi na hivi, bwana yule hana matatizo, ukimpa kazi anakulipa. No.
Na katika kufanya biashara hii ya kuuza vitunguu una muda gani nayo?
Ukweli iko kwenye damu toka mdogo, hasa kwetu Singida, sisi ndio walima vitunguu.
Tutatumiaje uaminifu sasa? Nitaenda natangaza uaminifu uaminifu, au nitatumiaje hili neno?
Hapana, hili neno linatumika pale bidhaa inapoonekana kwamba imeletwa bidhaa, unapoichukua basi unapoiuza vizuri ukamkabidhi mwenyewe, ndio neno uaminifu linapotokea.
Kwa majina naitwa Rame Kinyamweru, hapa niko Buseresere kwa Geita hapa.
Unafanya shughuli gani hapa Buseresere?
Hapa Buseresere shughuli ninayofanya ni kama unavyoona ni shughuli ya mahindi, yani mazao hapa.
Mahindi kwa junia mnauza bei gani?
Mahindi kwa hapa kwa junia mfano kama dumu 6 tunauza 48, labda pengine kama ni dumu 7 56 hivi.
Na mahindi mnapata wapi?
Mahindi wapo wafanyabiashara wakubwa ambao wanaenda hadi Kigoma pale Kasulu, wanaenda wanachukua mizigo mikubwa wanakuja wanatushushia hapa, halafu na sisi tunachukua kwao kama machinga wadogo.
Ninaona una mtaji mkubwa, majunia haya mengi nayaona si haba. Wewe umewezaje kufaulu na kuwa hivi na nakuona bado ni kijana kabisa?
Kama unavyoona kwamba majunia yapo mengi, lakini tunatumia malikauli, yani una uaminifu, unaaminiwa, unapewa mzigo, unauza. Baada ya muda baadaye wanapita wanakusanya hela zao, kama imekamilika unawapa, kama bado mnaongea vizuri tu, biashara unaendelea, siku ya siku unawapa hela yao na kile kilichobaki pengine ndo faida yako.
Mimi kwa jina naitwa Marieta Silvester. Niko hapa kama mfanyabiashara wa mazao. Ninafanya biashara ya mazao kama mahindi, udaga ili kupata kukizi maisha ya familia yangu.
Biashara siku zote inaenda sambamba na uaminifu. Unafikiri uaminifu umekujenga vipi wewe mpaka mteja akawa anakufikia moja kwa moja na ukawa maarufu katika soko hili?
Uaminifu unajenga kuhusu, kwa sababu nimekaa muda mrefu nikifanya biashara hapa Buseresere.
Hii sasa hivi nina wateja wengi, ninawahudumia na wenyewe wananichangia kulingana na uaminifu wangu, nawapimia vizuri, halafu nawapa chakula kizuri. Ili
Hapa Buseresere unajishughulisha na biashara gani?
biashara ya mazao, mahindi, udaga.
Zipi changamoto ambazo unakumbana nazo katika kuwakaribisha wateja?
Changamoto ni nyingi zinazotokea katika kwa wateja. Kama ya kwanza, labda mteja anaweza kuja mwingine anataka udaga au mahindi, unamhudumia.
Wakina mama wengi wamekosa ujasiri hasa kwenye swala la kujituma katika jamii, na wakina mama wengi wanapigania haki sawa kwa mwanaume na mwanamke, na wengi wamekuwa wakiogopa. Wewe umewezaje? Ujasiri huu umeupata wapi wa kufanya biashara?
Ujasiri nimeupata kwa sababu niliona kukaa tu nyumbani mambo mengi, unakuwa mwanamke mara ni kukaa unazurura zurura, hata uaminifu katika ndoa unakuwa haupo. Lakini ukiwa kwenye msimamo katika wa biashara unakuwa na ule msimamo wa kusimamia familia, hata kama mwanaume akiwa hayupo au ameenda katika kiuchumi anakwama, mimi nakwamua ile familia.
Asante kwa kunipa nafasi hii. Mimi kwa jina langu naitwa Christina Charles Bruno.
Na hapa unafanya shughuli gani katika soko hili?
Hapa ninafanya biashara ya nafaka, kuuza mahindi, udaga, selena, uwele. Kwa
Na una umri gani kwa sasa?
umri wangu nina miaka 48. Ni mkazi wa Katoro, mwenyeji wa Bugambelele. Mtaa wangu ni Bugambelele.
Tuambie wewe umewezaje kufanya biashara, na wanawake wengi hawapendi kujituma, wanasubiri tu waume zao wawaletee.
Kujituma kwangu niliona kwamba pesa ninayopewa kwa ajili ya mahitaji haikizi, nikaamua kuwa mwanamke mjasiriamali. Nilianzia debe moja na hatimaye sasa hivi ninamshukuru Mungu, ninaendelea kupanda ngazi kwa ngazi.
Na vipi biashara yako inaendaje katika soko hili?
Inaendelea vizuri, maana ninapokuwa nimenunua mahindi hata gunia 5, uhakika wa kupata gunia 2 ninao.
Unawaambiaje wakina mama ambao sasa wao wanafikiri kwamba biashara ni kazi sana?
Biashara mimi huwa nawauzia kwamba wajitahidi wasikalie pesa ya mwanaume, maana wanaume ndio maana tuliumbwa wawili. Anapokuwa mwanaume ameteleza, mwanamke atamnyanyua.
Mimi naitwa Matiko Amos. Katika soko la Buseresere najishughulisha na shughuli za uuzaji wa viazi mviringo.
Neno uaminifu unalitambua sawa sawa?
Uaminifu nafikiri nalitambua sawa sawa.
Hebu tuambie maana yake na sisi tujifunze tunaotazama Geita.
Neno uaminifu maana yake tuseme kwanza ni kujiamini we mwenyewe kwa yale unayoyatenda kwa watu, ndio watakao kuamini. Nafikiri nalitambua kwa namna hiyo.
Katika kufanya biashara pia panahitaji uaminifu ili mteja kuamini. Wewe unalitumia hili neno katika biashara yako?
Nafikiri hicho ndio cha kwanza. Kama wanavyozungumza wanasema kwamba biashara ni wateja, si mtaji. Waweza kuwa na mtaji, lakini kama huna wateja sio biashara. Kwa hiyo mtaji wa kwanza wa biashara ni wateja, ndio tunaamini hivyo.
Mara nyingi wafanyabiashara wengi wamekuwa wakiamini kwamba wao ndio bora kuliko mteja. Wewe tena umesema mteja ni bora, kwa nini?
Mimi nimesema mteja ni bora kwa sababu bila mteja siwezi kuendesha shughuli yoyote ile, na shughuli yangu itaonekana kama maua. Haitakiwi kuonekana kama maua. Mteja ndio anayetakiwa kuwepo kwangu ili shughuli yangu iweze kutembea. Ndio maana nikatanguliza neno kwamba biashara ni wateja, si mtaji.
Tuambie biashara hii ya viazi mviringo inahitaji nini?
Biashara viazi mviringo mimi nafikiri mara nyingi kwa mahitaji ya muhimu, cha kwanza nafikiri ni utunzaji bora. Inahitaji vitunze sehemu ambayo ni kavu, ama katika parking yake vipakio vikiwa vikavu. Kwa sababu tofauti na hapo lazima utaingiza hasara.
Umetaja biashara moja tu ya viazi mviringo, lakini naona pia kuna mayai hapo. Pia unafanya biashara mayai?
Nimehitaji hiyo kwa sababu ndio kubwa ambayo inaendesha, imebeba hizo nyingine ndogo ndogo. Biashara ya mayai pia nafanya, biashara ya mayai naendesha ya mayai ya kuku wa kizungu. Labda changamoto kubwa tu ni kutopatikana mayai katika eneo hili la mkoa wa Geita. Wafugaji ni wachache. Kama wapo wajiandae kwa ajili ya kutufugia tupate mayai sisi wafanya biashara ambao tunauza kwa rejareja.
Mlashi Mbonela, mwenyekiti katika soko hilo la Buseresere, amezungumzia changamoto zilizopo katika soko hilo na kusema kuwa,
Kwa jina naitwa Mwere Chimshamo Ngonera, mwenyekiti wa wafanyabiashara Buseresere.
hebu tuambie changamoto zilizopo katika soko hili ambalo unalisimamia wewe hapa Buseresere.
Hapa changamoto tulikuwa tunatakiwa tuboreshiwe soko Kwa sababu lina mazingira kama ulivyozunguka na wewe umeona mazingira hayaridhishi. Natakiwa soko lirekebishwe angalau watuboreshea au kutujengea.
Katika soko hili kuna umoja wa wafanyabiashara?
Katika soko hili hatuna umoja wa wafanyabiashara,
Kwa nini unafikiri hakuna umoja? Kwa sababu nyinyi wenyewe tena ndio mnafanya biashara katika soko hili.
kwa sababu watu hapa, mtu anaingia anakaa labda siku 5, wiki, mtu anahama tena anaenda kufanya biashara sehemu zingine, na maana tunashindwa kufanya mwafaka kwa kukusanyika, hata kufanya kwamba tuwe na kikundi cha wafanyabiashara.
Mtazamaji wa Geita TV, katika kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii, leo tulikuwa na mada isemayo uaminifu unaweza kukusaidiaje ukakuza biashara yako. Tumetembelea soko lilopo Buseresere wilayani Chato mkoani Geita, na wafanyabiashara wametueleza kwamba uaminifu unawasaidia katika kuagiza mizigo na kukaribisha wateja katika biashara zao. Mimi ni Kasmir Mbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.